Tafadhali, ili uweze kuwa wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza hiyo subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video yako, kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja. Leo kuna story ambazo zina trend katika mitandao ya kijamii ambazo zinahusisha video mpya ya Alikiba ya Oya Oya ambayo inapatikana katika albamu yake mpya ya Only One King. Na leo hii Alikiba ameweza kutuonyesha video yake bado inashika trend namba 1 kupitia mtandao wa YouTube, lakini pia imekuwa imefikisha views 2,700,000 kwa muda wa wiki 2 tu. Na Alikiba ameweza kufunguka mambo mazito na kusema kwamba anawashukuru Watanzania wote ambao wameendelea kumsupport na nyimbo yake iliweza kuingia trending katika mtandao wa YouTube ndani ya siku moja tu, ambapo yalikuwa ni masaa 15, na sasa hivi ina takriban wiki 2 na ina jumla ya watazamaji 2,700,000, lakini pia iko trendi namba 1 katika mtandao wa YouTube. Na tumeona wasanii wengi wamekuwa wakitoa nyimbo kipindi hiki, lakini wameshindwa kumtoa Alikiba kutoka kwenye trendi namba 1 na wakashika nafasi hiyo. Mmoja wapo ya wasanii ambao waliweza kutoa nyimbo kipindi hiki ni Diamond Platnumz ambaye aliweza kutoa nyimbo yake mpya ambayo amemshirikisha Rema kutokea nchini Nigeria, na nyimbo hiyo mpaka sasa hivi ina jumla ya views 957,000, lakini iko trending namba 4 kupitia mtandao wa YouTube, ambapo tumefahamu kwamba Alikiba ameweza kumpindua Diamond Platnumz kutoka kwenye nafasi yake ambayo Diamond Platnumz tumezoea kumuona akishika namba 1 siku zote, na sasa hivi ameshindwa kumtoa Alikiba kutoka kwenye trending ya YouTube. Na hilo ni suala kubwa ambalo limeweza kuzua gumzo na watu wakaweza kumsifia Alikiba na kusema kwamba huyo ndio King Kiba ambaye tulikuwa tukitamani siku zote aendelee kuvunja rekodi ambazo zilikuwa zikiwekwa na Diamond. Na Diamond ameshindwa kupindua meza hii kutokana na kwamba ameshindwa kufika namba 1 trending, na Alikiba ameweza kuendelea kudumu katika nafasi hiyo ya mtandao wa YouTube kushika namba 1 kwa takriban wiki 2 sasa. Nini maoni yako kuhusiana na swala hili? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia kama bado hujasubscribe nikukumbushe tusisahau kusubscribe na kuturn on notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu kila zinapokuwa zikitoka hapa hapa ndani ya BBC. Niseme tu bye bye mpaka wakati mwingine, I'm out.